Okay. Leo bwana tumerejea tena katika chaneli yetu ya Fresh Music, na leo tumekuja kuelekezana swala zima la compressor. Na leo bwana sitakuwa na maneno mengi, ila naenda moja kwa moja kwenye pointi, na pointi inasema hivi: leo tunaelekezana compressor aina ya RCompressor. Unaijua, najua ipo katika wave. Wave yoyote ukiwa nayo lazima ukutane na RCompressor. Iwe wave namba 8, iwe namba 7, iwe namba 9, namba 12, 14 mpaka sasa hivi ambayo wave sasa wamefika namba 15, lakini RCompressor hauwezi ukaikosa. Bwana, watu wengi walikuwa wanaulizia namna gani tuna compress vocal zetu na namna gani mimi vocal zangu waga nazifanya compress. Bwana, nipo na Studio 1 namba 6 na yenyewe ndo nitaitumia leo kuelekezana, lakini nitachokielekeza hapo unaweza kutumia katika DAW yoyote, iwe Cubase, iwe FL, iwe Logic Pro, zote zinafanya hii kitu. Bwana, vocal zangu ni hizi hapa, zenyewe sijazifanya sana mixing, ndio kwa nimefanya tu compression na baadhi ya kufanya equalization.
Uzuri wako umenifanya niwe wako, tabia na upendo wako ndo vimenivuta kwako, mi mwenzako sipo sawa.
Yes bwana, ni nyimbo ambayo bado haijatoka pia, ila nimeitumia kufanya hii tutorial ya kuelekezana. Bwana, nisiwe na mambo mengi. Cha kwanza nitazima zote nilichokifanya. Kikubwa kama nilivyosema, tutaelekezana compressor, na compressor yenyewe ni RCompressor hii hapa. Yaani leo tutabidi tuitambue yenyewe ni nini, inafanya kazi gani na kila kitu kilichokuwa hapa. Bwana, RCompressor ni mojawapo ya compressor za sauti kutoka kampuni ya Waves, na mara nyingi bwana hii inajulikana kwa ubora wake katika mchakato wa kuzalisha muziki na kuhariri sauti. Na uzuri naweza kusema ni moja ya compressor ambayo ni rahisi sana. RCompressor ni rahisi sana. Unaona? Kwa ujumla hutumika katika kupunguza tofauti kati ya sauti kubwa na ndogo, yani unazi compress ziwe katika mlinganyo uliokuwa sawa. Unaona? Inasaidia sana. Sasa bwana, katika RCompressor ndani yake kuna vipengele. Cha kwanza kuna threshold, kuna ratio kama unavyoiona hapa, kuna gain, kuna attack, kuna release. Unaona katika threshold chini yake kuna input na gain chini yake ndo output. Na ukitazama kwa hapa kuna mix, hapa kuna trim. Bwana, hii ndo RCompressor. Bwana, ikifunguka hata hapa napo inakuwa sifuri. Hapa ni sifuri, huku inakuwa paka juu, hapa kwenyewe inakuwa sifuri. Unaona hapa yenyewe inakuwa sifuri hivi namna hii. Hapa inakuwa hapa. Yes. Unaona? Sasa mimi nitakuonesha namna gani kwanza tuisikilize vocal ikiwa haijafanywa compression, na baada hapo nitaanza kuelezea kitu kimoja baada ya kingine. Kabla hatujasikiliza vocal, ngoja nianza kukuelezea kipengele kimoja baada ya kingine. Kipengele cha kwanza kabisa ni hii threshold. Unaona? Hii bwana yenyewe ndo inaamua kiwango cha sauti ambacho compressor itaanza kufanyia kazi, kwamba je, ianze kuchukua ikiwa zinapiki kuanzia hapa au sauti zikiwa zinapiki kuanzia 29 ngapi. Yani yenyewe ndio inaamua kiwango, yani inaamua kwamba sauti ipunguzwe katika kiwango gani na inyanyuliwe katika kiwango gani. Sijui kama umenielewa. Tuseme kama nisemeje? Yani yenyewe ndio inaruhusu sauti itakayoingia ni kiasi fulani tu, kwa sababu yenyewe threshold chini kuna input. Kwa hiyo yenyewe itaruhusu paka sauti zikiwa kwenye ujazo huu tu ndo ziingie, zikiwa hapa yani kiwango fulani na zipi zianze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo threshold hapa ndo inafanya kazi hiyo. Pia kipengele cha pili ni ratio. Ratio hii inaonesha kiwango cha kupunguza sauti. Kwa mfano, ikiwa ratio ni 4, tufanye pointi 1. Unaona? Sauti inayozidi threshold kwa dB 4 itapunguzwa hadi dB 1. Maana yake ikiwa kwa mfano hapo tukiweka 4.1, 4.1, 4.1 hapa 4.1 hii.
4.1 pap, japo na point 18 lakini ni 4.1, haisumbui. Unaona? Lazima E sasa itakuwa ina E, yani sauti itakuwa inaingia hapa dB itakatwa. Unaona eh? Yani sauti ambayo itakuwa dB yake hapa imeshafika dB 4, itakatwa mpaka itakuwa ni dB 1, maana yake itakatwa kama dB 3 tufanye. Unaona eh? Pia ukiachana na threshold, pia kuna attack ambayo ni hii hapa. Attack inadhibiti muda ambao compressor inachukua kuanza kufanya kazi baada ya sauti kupita kwenye threshold. Yani kwamba sauti ambayo umeiruhusu hapa iingie, je, sasa compressor ifanye kazi kwa muda gani? Yani attack ifanye haraka au ifanye taratibu taratibu? Yani kwamba iwe inaifanyia kazi ile vocal katika kuicompress kwamba iwe na ujazo sawa kwenye mlinganyo haraka haraka au iwe taratibu taratibu. Unaona eh? Pia tukiachana na attack inafuata release. Unaona? Release sasa inaonesha muda ambao compressor itachukua kuacha kushika sauti baada ya kushuka chini ya threshold. Kwa sasa umepangilia threshold yako iwe inacheza paka kwenye 26, 26 tuseme, si ndio? 26. 26. Attack umeweka kwamba iwe attack yake ni 0.5 ambayo ni tunaweza kusema ni kali, yani ile iko faster. Unaona? Sasa hii inasema inaachiwa kwa muda gani, kwamba iache kufanya ile zoezi kwa muda gani, release kwamba kidogo haraka au taratibu taratibu, kitu kama hiko. Pia kuna kingine hapa ni gain. Sasa gain yao kazi yake hususan, gain ni kazi yake ni huongeza sauti baada ya compressor ili kulinganisha kiwango cha sauti. Sasa unaweza kawa sauti yako ilikuwa inasikika kubwa, lakini baada ya kufanya threshold na kufanya ratio na kufanya compression yote sauti ikapungua. Kwa hiyo unataka uirudishe, kama huku ilikuwa katika kuipunguza ikala hata dB 2, basi huku unaongeza hata dB 2 kidogo au dB 1 ili sauti isipotee kwenda chini kabisa, kurudisha ule uasilia wa mwanzo. Unaona eh? Sasa tukiacha na hiyo tena, kuna sehemu nyingine ya tuseme ni noti fulani hivi hivi, nibadilishe hii screen na hii Legends ya zamani inaweza ikakuletea maana zaidi. Namaanisha hii ya juu, yani LC Electro na Warm. Unaona hii? Nikibadilisha screen nikiweka hizi za kisasa, ni hizi hapa zinakuwa hapa kwa chini. Unaona eh? Hizi yenyewe inafanya, yani hii inakuelekeza kwamba compressor iwe inafanya laini, soft au vitu, yani iwe katika mfumo upi. Yes, unaona eh? Ndio hivyo ninavyofanya. Baada hapo hivi vingine vikogamia, hii unaacha tu hapo sifuri, vingine vyote unaviacha tu kama vilivyo. Naamini umepata kidogo mwangaza, lakini ili mwangaza uwe fresh zaidi, tuende sasa tukasikie nini vocal zetu na namna gani nilizifanyia compression. Sikiliza.
Uzuri wako umenifanya niwe wako, tabia na upendo wako ndo vimenivuta kwako, mi mwenzako.
Yes, kama nilivyozielezea hapo, sasa tuanze kuisikiliza ikiwa sijaifanyia compression na baada ya kufanya compressor.
Uzuri wako umenifanya niwe wako, tabia na upendo wako ndo vimenivuta kwako, mi mwenzako.
Utaisikia katika maeneo ambayo unaona waves zimepanda hizi, utaona kama kuna sauti imepanda, kuna sehemu kidogo kama sauti. Sasa tuifanye compression kwa pamoja, yani mimi na wewe muda huu. Kama nilivyokuambia, tunaanza na threshold kwa ajili ya kuseti kiwango cha sauti ambayo kitaingia. Ambavyo ni kama hivi, tuende.
Uzuri wako umenifanya niwe wako, tabia na upendo wako.
Hapa unaangalia sauti inavyokuwa inaingia, sehemu gani inaishia, yani ile sauti ambayo itakuwa chini, achilia mbali iliyokuwa juu. Angalia kiwango cha sauti hizi wevu
Uzuri wako umenifanya niwe wako, tabia na upendo wako ndo vimenivuta kwako, mi mwenzako.
zinacheza paka wapi. Yes, sasa iwe chini yake kidogo ili kuzivuta.
Sipo sawa, Nisipokuona wewe,
Yes, nimeweka 34. Yes, tuko hapo tunaenda kwenye ratio. Unaona kama nilivyokuambia ratio ni kuangalia ni kiwango cha kupunguza sauti kiwango gani. Sawa, sikiliza.
Uzuri wako umenifanya niwe wako, tabia na upendo wako ndo vimenivuta kwako, mi mwenzako sipo sawa.
Ikiwa ratio yetu tumecheza na 2, basi kwenye gain yatatucheza nao hata na 1.
Kama nisipokuona wewe hapo, moyo unanichoma.
Yes bana, kulikuwa na kama mkanganyiko, lakini acha twende sawa, au sio? Yes, kama nilivyokuambia ni tumefanya threshold tumepata kwa 34, ratio tumepata 2, gain tumeiongeza kidogo. Baada ya hapa tumekata 2, kwa hiyo tunaongeza hata 1 ili tupate ule mlinganyo. Tukija kuisikiza sasa, twende kwenye attack.
Uzuri wako umenifanya niwe wako, tabia na upendo wako ndo vimenivuta kwako, mi mwenzako sipo sawa.
Tunaangalia hapa napo release.
Kama nisipokuona wewe hapo, moyo unanichoma. Mi mwenzako sipo sawa. Kama nisipokuona wewe hapo, moyo unanichoma choma.
Umezisikia vocals zilivyokuwa, zimekuwa sasa zimeshikana hivi na mlinganyo mzuri kabisa.
Kama nisipokuona wewe hapo, moyo unanichoma.
Japo sijafanya balance ya beat na vocal bado, lakini ukizisikia vocal kama vocal zimekaa katika mlinganyo mzuri.
Kama nisipokuona wewe hapo, moyo unanichoma. Mi mwenzako sipo sawa.
Yes, hivi bwana ndo RCompressor inavyofanya kazi, lakini nimekwambia ni swala la RCompressor, lakini hii ni compressor kwa ujumla. Compressor yoyote ndani yake inakuwa na hivi vitu: threshold, ratio, gain, attack na vitu vingine. Mfano tukitazama tena hivi ndio inavyokuwa, na kikubwa naweza kusema kwamba ni vizuri sana ukituma comment na ukitoa baadhi ya hoja na vitu mbalimbali hapo chini, na namba zangu za simu zipo kwenye description hapo, ambayo ni 0693314017 au 0674 unaona 57 96 53. Mimi naita Prince Shibu au Genius Mix. Bana, Fresh Music hii ni channel ambayo utakuwa unapata tutorial zote, mafunzo na tunaendelea kuelekezana, lakini usisahau hapa bwana unaweza kupata plug yoyote ukiwa unahitaji, kama beat unavyosikia jinsi ilivyopigwa kileo kabisa. Plug yoyote niambie. Pia ukitaka si program yoyote ya kwa ajili ya kurekodia, kupiga beat, niambie, tunatumiana tu fresh, haina hata shida ndugu zanguni. Bwana, waalike wana waambie ndo tumeanza sasa masuala yale ya mixing, tumeanza na compressor. Yes, next time nitakuja na kingine ambacho watu watakuwa wamekiomba sana, basi mimi niko nitakuja nacho na tutaelekezana na mambo yatakuwa poa. Bwana, nisio na maneno mengi, nikwambie tu asante na chao.
Kama nisipokuona wewe hapo.